Majina naitwa Neema Manyama, ni afisa mawasiliano kutoka DAWASA. Leo tupo hapa Muhimbili kwa ajili ya kutoa misaada kwa watoto wachanga ambao wana uhitaji, na hii kama DAWASA tunafanya kama sehemu ya kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho tunakipata. Huwa tuna kawaida ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo leo tumefika hapa kutoa misaada ya Pampers, vikombe vya kuhifadhi maziwa pamoja na maziwa ambayo watakuwa wanawasaidia watoto wao kipindi wanapo hospitalini hapa. Kwa sababu DAWASA tuna utaratibu wa kutoa kwa jamii, jambo tulilofanya hapa leo sio la mwisho bali ni mwanzo. Tutakuwa tunaendelea kutoa kwa sababu tunafahamu kuna mahitaji mengi sana hospitalini. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa watu binafsi, kwa makampuni, kwa taasisi na yote ambaye anaweza kutoa msaada katika hospitali hii, basi afike awasiliane na uongozi wa hospitali na atapewa maelekezo kwa ajili ya kutoa msaada hiyo.
Kwa kweli tunawashukuru, vitu kama hivi tunavihitaji kwa sababu tuna uhitaji wa vitu kama hivi, kwa sababu na changamoto ya wamama wengine ambao ni wagonjwa, watoto wanahitaji kupata maziwa. Kuna wamama pia ambao wengine hawajiwezi, wanakosa Pampers, na sisi huku ndani tunawavalisha watoto wetu Pampers muda wote. Kwa hiyo tunahitaji vitu kama hivi, tunavyovipata vinatusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Lakini pia tuna uhaba wa vikombe ambavyo pia wametusaidia, tunavihitaji kwa wingi zaidi ili viwe toshelevu na viweze kusafishwa kwa ufasaha na vingine viweze kupumzisha ili kuhifadhi mambo mengine ya IPC. Lakini pia tunawashukuru, tunawaalika na taasisi nyingine, kampuni nyingine wawe na wito wa kuja kutusaidia. Bado tuna uhitaji wa vitu kama hivi na vingine vingi. Unaweza ukaja kuhusiana na management ya hospitali wakakueleza vitu gani tunavihitaji, then tukavipokea. Tunawahudumia Watanzania wengi wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha, awe mtu binafsi, makampuni na mashirika na kila mmoja ambaye ana wito wa kusaidia watoto hawa au kusaidia wamama, kwa sababu jengo letu linabeba watoto na wamama. Kwa hiyo tunawakaribisha katika jengo letu na katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuhudumia na kutoa misaada mbalimbali.
Tunashukuru sana kwa msaada wenu DAWASA kwa kutuletea Pampers ambazo zitatusaidia kwa watoto wetu. Mungu awabariki na awazidishie hapo mlipotoa, mzidishiwe, na tunahitaji msaada wenu zaidi ya hapa. Tunaomba na taasisi zingine ambazo tunaomba msaada wa zaidi wa hapa kama DAWASCO tusaidie zaidi ya msaada huu.